Na kwa taarifa ya tanzia ni kwamba mashabiki wa mziki taratibu wanaendelea kumwomboleza kutokana na kifo cha mwasisi wa bendi ya muziki ya Them Mushrooms Ted Harrison Kalanda. Alijulikana sana kwa ngoma Jambo Bwana miongoni mwa vibao vingine, na mhariri Paul Nabiswa anaangazia baadhi ya tungo za Them Mushrooms chini ya uongozi wa Ted ambaye alifariki hapo jana.
Anakumbukwa kwa wimbo wa Jambo Bwana ambao ulienea ndani na nje ya Kenya, na kulingana na kakake mdogo ambaye ndiye kiongozi wa Them Mushrooms wakati huu, ni ngoma iliyopata umaarufu kwa miaka ya 70.
The norm was anybody coming in was greeted, Jambo, Jambo, Jambo. And then after that, Teddy says, I have an idea of a song. I'll share it tomorrow in the rehearsal.
Na kutokana na hilo walihamia Nairobi mwaka 1980 kurekodi wimbo huo.
In 1980, when this guy said, Sasa, come and record this song, Teddy called him on Monday and we agreed and we said, hey, we'll take off from the hotels and go to Nairobi.
Chini ya uongozi wa Ted Harrison Kalanda, kundi hilo lilitunga nyimbo kadhaa mbali na Hakuna Matata, kama ule wa kuwatahadharisha Wakenya kuhusu ugonjwa wa ukimwi mwaka 1988.
Jambo Papa Francis.
Na kwa mdundo huo huo wa Jambo Bwana walizuka na kibao cha Jambo Papa baada ya ziara ya Papa Francis Kenya mwaka wa 2015.
Jambo wanasiasa wote,
Sawa na kuwahamasisha Wakenya kuhusu amani wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 kwa wimbo wenye mahadhi ya Hakuna Matata, ila ukaitwa Hatutaki Matata.
Uchaguzi huu hatutaki matata.
Kalanda ambaye ni mzaliwa wa Kaloleni alikuwa kiongozi wa kwanza wa Them Mushrooms ya ndugu watano na alizaliwa miaka 72 iliyopita. Amekuwa na matatizo ya kiafya baada ya kuvamiwa na kiharusi na kisha saratani, na alipoteza uwezo wake wa kuona mwaka 2018. Paul Nabiswa, NTV.
Hakuna matata.